Hiki cha udaktari wa heshima kilikufanyia vetting, ni mambo gani ambayo waliyazingatia sana wakati wanakuchagua?
Ya, kwanza nashukuru, naitwa Dr. Msukuma, mbunge wa Geita. Nimepata hii tunu leo, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, nimezungumza kwenye hotuba yangu kwamba mwaka 2018 ndo nilipokea simu yangu ya kwanza. Haikuwa kazi nyepesi, lakini watu hawa wamekuwa wakinifuata sehemu mbalimbali, wakinipigia simu, mara nyingine wanasema wako Tanga, wananipigia simu siku nyingine wanasema wako Mbeya, lakini wanakutana na watu wanazungumza vizuri kuhusu Msukuma. Na kwa nini Msukuma anazungumzwa? Pengine ni kazi nzuri ambayo nimetengenezwa nayo na Mwenyezi Mungu, lakini zile kazi ambazo nazungumza mle bungeni, ninachangia maoni na nashauri serikali kwa bila kumemenya maneno, imenifanya kupata hii tunu. Wamezunguka kwenye jamii, kila walikoenda wamekuta stori ya Msukuma. Kwa hiyo wamenihoji sana kuhusiana na masuala ya watu wa hali ya chini na maisha yao, na mimi nimekuwa nikiwatetea na kuwazungumza bila kumemenya maneno. Pahala ambapo serikali yetu ilikuwa imejikwaa kidogo, nilipiga maneno ya kuwashauri. Pahala ambapo wananchi walikosea, pia tuliwakosoa. Kwa hiyo nimepata PhD hii ni miaka 3 ambayo nimekuwa nikifuatiliwa kwa simu, sio kwenye jimbo langu. Hawa watu wameenda mikoa mbalimbali na majimbo mbalimbali kutafuta kujua huyu mtu ni nani, lakini baadaye wamenifuatilia kwenye YouTube nadhani wakapata zile kazi, wakaona maisha yangu, wakaona nilivyo. By the way, mimi pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikizungumza kwenye mambo ya biashara toka awamu ya nne, ya tano na hii ya sita, kushauri, kwa sababu ni maisha ambayo mimi nimeyaishi. Na niseme tu kweli, serikali ya awamu ya sita tunaenda vizuri. Upande wa wafanyabiashara hatuna malalamiko. Kikubwa tu ni kwamba mimi kama mbunge lazima ni washauri wenzangu tukadiri sana na kubadilisha sera, kwa sababu kunakuwa kuna matamko ambayo yanaharibu huu uchumi. Tunakuwa kwenye utaratibu wa sheria, lakini yanatokea maamuzi mengine ambayo bila kuzingatia, utakapotoa hili tamko litaathiri sekta gani. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo linazifanya taasisi hata za benki, mabenki ya Tanzania yatuchaji riba kubwa, kwa sababu riski inakuwa ni kubwa. Kwa mfano, mimi ni benka, nimeombwa mkopo na mtu, sharti la kwanza awe na leseni. Akaleta leseni, anauza viroba, vile viroba vya pombe. Mimi nikajua serikali imetoa ruhusa ya kuuza viroba, kwa hiyo lazima nitoe mkopo. Ninatoa mkopo, ghafla linatoka tamko choma viroba. Sasa riski inakuwa kubwa, ndio maana unakuta mabenki yanatupiga riba kubwa. Kwa kuwa nimepata PhD, nina nafasi kubwa sana ya kuwashauri wasomi wenzangu kwa sasa.
Sasa umeshakuwa msomi, tunajua mawazo yako yatakuwa ni ya kisomi labda. Tunakumbuka kipindi kile.
Hapana, hapana, hapana. Tatizo kubwa, watu wengi anapokuwa msomi anasahau yale maisha ya kawaida. Mimi PhD hii walionipa ni wananchi. Kwa hiyo nitaendelea kuyasema yale yale na nitaongeza kasi zaidi, kwa sababu sasa hivi nimepata heshima, ninaweza kuzungumza katika nchi 120. Kwa sababu historia ya leo hii wanamwangalia Msukuma ni nani na amepata PhD kutoka darasa la saba. Ni swala la kujivunia. Leo ni miaka 60 ya uhuru, unapata daktari wa heshima. Inatakiwa kwenye hotuba ya rais ya siku ya uhuru pale Dar es Salaam anipe nafasi niwaeleze Watanzania kwamba kusoma sio lazima ukakae darasani. Unaweza ukapata PhD kwa neema ambayo Mungu amekujalia kuwasaidia wenzio. Ndo bahati ambayo nimeipata. Mimi ni mbunge ambaye nimeaminiwa na jimbo langu, lakini wamenitengeneza viongozi wenzangu, Mheshimiwa Rais, viongozi, Mheshimiwa Ndugai amenilea sana kwa miaka 6 na sasa nimekuwa daktari. Ni kitu cha kujivunia sana. Mara nyingi PhD hii wanapewa viongozi wakubwa. Sasa na mimi ni mmoja wao. Ni swala la kuongeza bidii, watu waliopata elimu ndogo, watu waliokomea form 4, form 6, najua pengine huajiriki. Ongeza bidii kupitia maarifa uliyoyapata, siku moja utapata kitu kama nilichokipata mimi.